Na naitwa Mr. Frasta Chotamawe kwa wale wanaonifahamu, naamini ninafahamika na ndugu zangu na jamaa na marafiki wengi mbalimbali katika social media na katika mitandao ya kijamii pia. Kitu ambacho napenda tuweze kukumbushana katika maisha ni kwamba tuna life coach ya kila siku ambayo huwa tunajifunza katika maisha. Kitu ambacho unatakiwa kukielewa ni kwamba kila mtu anayezaliwa chini ya jua, Mungu amemtengenezea hatima. Hatima naweza nikasema ni mlolongo na mtiririko wa maisha ya mwanadamu ambao umepangwa na umewekwa katika mfumo maalum au katika mtiririko maalum ambao kwa namna yoyote na kwa njia yoyote mwanadamu ataifikia kwa namna ambavyo Mungu amepanga aweze kuifikia. Kwa maana hiyo hatima inaweza ikawa ni picha ya mbele ambayo wakati mwingine hauwezi ukaiona kabla. Hata kama unaweza ukaiona kabla, lakini ina mchakato mkubwa ambao utautumia ili uweze kufikia katika hiyo hatima ambayo umewekewa na Mungu. Na katika hiyo hatima, unajua kwamba hatima ya mtu yeyote huwa inaanza pale tu ambapo mtu anachukuliwa mimba ndani ya tumbo la mama, ndipo hatima yake inapoanza kufanya kazi katika maisha yake ya kila siku. Kwa hiyo baada ya kugundua kwamba kila mtu au kila mwanadamu ameumbiwa kusudi au ameumbiwa hatima ambayo ipo ndani yake, unapaswa kuelewa kwamba hatima yoyote ile ina vita, kwa sababu unaweza ukawa umeandikiwa au umeumbiwa hatima njema ya maisha mazuri katika maisha yako, lakini usielewe kwamba katika uwepo wa hiyo hatima nzuri ya maisha yako ambayo Mungu ameyakusudia kwako, pia kuna vita kubwa ambazo lazima upigane ndipo uifikie hatima yako. Ndio maana unaweza ukagundua kwamba kuna wanafunzi wengi sana pengine wanaweza kaanza shuleni darasa la kwanza mpaka kumaliza darasa la saba, lakini sio wote ambao mnaweza mkakuta mmeanza nao mmemaliza nao. Na pengine pia sio wote mnaweza mkaanza nao form 1 mpaka form 4 au form 5 mpaka form 6 na kuendelea labda chuo kikuu ngazi ya kwanza mpaka unamaliza mwaka wa kwanza mpaka mwaka wa tatu, au kulingana na elimu yako unapomaliza. Ndipo utagundua kwamba kila mtu amewekewa hatima fulani ambayo inamuongoza katika maisha yako. Sasa katika mtiririko wa hizo hatima, katika mtiririko wa hayo maisha ambayo unaishi, uelewe tu kwamba kuna vita ambazo lazima upigane ndipo ufike. Na haimaanishi kwamba Mungu akikupa hatima nzuri au akikuonyesha hatima nzuri na maono mazuri ambayo utatakiwa kuyapitia basi hautapitia vita. Hapana. No. Mungu anapokupa hatima njema anategemea sasa wewe uchukue nafasi ya kuitambua hiyo hatima ambayo Mungu ameweka ndani yako. Na ukishatambua hiyo hatima ambayo Mungu ameweka ndani yako, uchukue hatua madhubuti za kuweza kuifikia hiyo hatima, ikiwemo hatua ya kuiombea hiyo hatima yako, pia ikiwemo hatua ya kutafuta njia zitakazo kufanikisha au kufikisha kwenye hiyo hatima yako. Pia ujue hatima yangu itakuwa na matokeo gani kwangu mimi mwenyewe, pia kwa watu ambao wanakuzunguka. Kwa sababu siku zote Mungu anapokupa kitu hakupi tu kwa faida yako mwenyewe, hakupi kwa matakwa yako mwenyewe, bali anakupa ili pia uweze kuwafaidia wengine. Ndio maana mtu anapokuwa na kipawa fulani katika jamii, aidha labda Pewa hatima ambayo pengine angekuwa ni mwalimu, angekuja kuwa mwalimu wa kuweza kufundisha watu. Ndio maana utakuta kuona kwamba huyu mwalimu atasaidia watu wengi wakafika katika kiwango ambacho kitawasaidia katika maisha, kwa sababu yeye anafanyika kama kochi au kama kocha ambaye anaweza kucontrol wengine wakaweza kufika katika lengo fulani ambalo Mungu alikuwa amekusudia kwao. Kwa hiyo Mungu anakufanya hivyo au anakuweka hivyo ili uwe msaada kwa watu wengine. Unafanyika msaada pale ambapo utawasaidia wengine. Sasa lazima uelewe vitu vya msingi kwamba mtu anayeweza kukufikisha kwenye hatima yako hayupo duniani. Ambaye anaweza katimiza hatima yako hayupo, ila Mungu anawatumia hao watu kufanyika kuwa kama daraja la kufika mahali ambapo unatakiwa kufika. Kwa hiyo neno kuu ambalo ninataka kukueleza ni kwamba kumbuka kumheshimu sana mtu ambaye anatokea mbele zako na anawekwa kama daraja na Mungu ili uweze kufika mahala. Kuna siku tunaweza tukajilaumu ambapo tunawapoteza watu muhimu sana ambao hatujawatumia vizuri katika maisha, ila Mungu aliwaweka kama madaraja kwetu. Kuna wakati ambao tunaumia sana watu ambao pengine wanatoweka katika maisha haya kabla hatujafikia kwenye lile lengo ambalo Mungu alikuwa amelikusudia. Kwa hiyo jifunze kitu, elewa kitu ya kwamba hatima yako inategemea sana Mungu, na Mungu atawatumia baadhi ya watu ili kukufikisha kwenye hiyo hatima. Na kama hautagundua kwamba ni watu gani ambao ninatakiwa kukutana nao katika hatima yangu, hauwezi pengine ukafika kabisa pale ambapo Mungu ametaka ufike. Na pia uelewe kwamba unaweza ukawa na huduma nzuri, unaweza ukawa na maisha mazuri ambayo Mungu amekukusudia, unaweza ukawa na njia nzuri ambayo Mungu amekutengenezea kwa ajili ya kufika kwenye hatima yako. Lakini kuna watu ambao wanaitwa destiny killers, wauaji wa hatima ni wengi sana pia ambao shetani atawatumia ili kuharibu maisha yako. Kwa hiyo unatakiwa umuombe Mungu akufungue macho, akupe namna ya kuona, akupe namna ya kutambua ni mtu.